Na bila shaka hujambo popote pale ulipo, karibu sana nami ninayo furaha kubwa kukukaribisha tuyatazame na tuviangazie vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali tuweze kuona nini kimeandikwa hii leo kwenye masuala mazima ya michezo. Na moja kwa moja tunatambua leo hii ni Juni 23 siku ya Ijumaa. Popote pale ulipo, karibu sasa tuanze kuviangazia vile vichwa vya habari, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Champion siku hii ya leo Ijumaa limeandika kwenye Champion gazeti la Ijumaa michezo na burudani limeandika kisa Mayele, Yanga yawafanyia kitu mbaya Waarabu. Kisha wameandika wamweka kikao kizito, bosi atema cheche, wampa tuzo ya heshima. Tunatambua baada ya kurejea nchini Mayele yeye alipiga picha akionyesha kwamba amepata tuzo ile nyingine, na ni siku ambayo hiyo hiyo alikuwa akionyesha kwamba amekwisha vishikilia ama kukamatia vile vikombe ambavyo kwake alikuwa amevipata ama zile tuzo ambazo alikuwa amezipata baada ya mke wake kurejea nazo kutoka kule kwenye usiku wa tuzo Tanga. Sasa ndicho kilichoandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Kwenye Champion limeandika Yanga yawafanyia kitu mbaya Waarabu kisa Mayele. Jipatie nakala yako utaweza kusoma zaidi. Lakini thank you za Simba Sports Club za pamba moto. Tunatambua hapo jana Beno Kakolanya amepewa thank you, Erasto Nyoni, Jonas Mkude na wengine wengi wameendelea kutoa thank you kwa wachezaji wao. Sasa wameandika kwa upande wao thank you za Simba Sports Club za panda moto. Kushoto nimeandika Yanga Sports Club yalitia pini beki la kazi. Ni pini beki gani hilo? Basi ukipata kufahamu zaidi utaweza kusoma na kuelewa taarifa hiyo. Lakini pia iko taarifa nyingine imeandikwa hicho chuma kilichosaini Simba mtatafutana. Ni chuma kipi hicho? Alafu habari picha ikimwonyesha kocha wa Simba Robertinho akiwa yuko pale kisha ikaandikwa hicho chuma kilichosaini Simba mtatafutana. Alafu kushoto kumeandikwa mshahara wa Kai Arsenal bara. Tunaama huko tunakwenda kwenye gazeti la Mwanaspoti wao kata kiu ya michezo wameandika Onana Landa lwanukia United kwa Havertz, weka bando Kane msala. Lakini pia limeandika chama la Thank You FC ikiwa linaonyesha baadhi ya wachezaji pale yuko Nyoni, lakini yuko Mugasa, wako kina Kola, Okwa, Morrison, Kisinda, Ambundo, Kangwa, Otara na wengine wengi ambao wao wamepata kuwaweka hapo. Kisha wakaandika taarifa nyingine, Morrison nje Lilepo, Max mambo fresh. Ndicho alichoandika. Wakaandika usajili mpya Simba yageukia makipa, Mkude Kakolanya nao wapewa bye bye. Hizi ndio taarifa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili. Kipata nakala yako utaweza kuisoma vyema na kuielewa. Lakini Habari Leo limeandika kwenye kurasa za michezo, wadau wajadili Morrison kuachwa. Lakini pia wameandika Kakolanya ataja sababu za kuitema Simba. Hii ni ikiwa baada ya mkono wa kwaheri ule waliotolewa wa thank you thank you. Lakini Mkude Nyoni nao watemwa Simba ni moja ya taarifa ambazo ziko huku gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo likiwa limeandika tutajenga timu bora kwa gharama yeyote. Rais Hersi awataka wanachama kusubiri furaha, awaita kwenye dash dash. Unajua kuna ule mkutano wao ambao wanakwenda kuufanya, lakini habari picha ikimuonyesha Engineer Hersi, rais wa timu ya Yanga. Kulia kumeandikwa Kakolanya aaga Simba, Nyoni naye kwa heri. Hii ndizo taarifa ambazo zimeandikwa, Nyoni naye kwa heri. Ukipata nakala yako ya gazeti la Nipashe utaweza kusoma na kuzielewa vyema zaidi. Hizo ndizo baadhi ya taarifa ambazo zinapatikana kwenye magazeti machache kati ya mengi ambayo yanapatikana leo hii nchini. Pata nakala yako utaweza kusoma. Ni sehemu ya asante, hadi wakati mwingine tena, bye bye.